Mbai, iwapo unanipata, wakazi ambao ni washikadau katika sekta ya elimu wanasemaje kuhusiana na mikasa hii na usalama wa wanafunzi shuleni? Mbai.
Sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Swala nzima la usalama wa wanafunzi shuleni si mara ya kwanza katika taifa la Kenya kuweza kushuhudia mikasa kama hii ambayo inawapata wanafunzi shuleni, kukiwepo na moto na wanafunzi kuweza kufariki. Lakini je, tatizo kwa wapi? Ni walimu wakuu wameshindwa kuendesha mashule ama ni wanafunzi ama nini haswa kimebadilika ama ni mzazi? Hapa katika kaunti ya Machakos najumuika na wazazi kuweza kuzungumzia swala nzima hili. Kwanza kabisa tuanze, karibu tufahamishe jina lako.
Asante sana kwa majina yangu, mimi najulikana kama Richard Manthi. Mimi ni mkaaji wa hapa Machakos Town.
Unahisi shida iko wapi?
Hii shida ya mashule kuwa inachomwa chomwa, watoto wanaumia mashuleni. Kwanza kabisa tunalaumu serikali kwa sababu hizo manyumba za watoto kulalia ama dorms hazijaijengwa jinsi serikali inavyotueleza huwa zinafaa kujengwa. Unakuta mashule imejengwa milango mbaya, madirisha pia ni mbaya. Pia tungependa pia kuuliza wazazi, watoto wetu wachanga waache kupelekwa mashule ya kulala. Ni kama wazazi pia tumeshindwa na kulea watoto wetu, kwa sababu mtoto wa grade 4, grade 5 sio mtoto ati wa kufukuza nyumbani ati akalale shule. Huyo ni mtoto wa kukaa karibu na mzazi, angalau mzazi aone jinsi mtoto anavyokuwa.
Na asante sana kwa maoni yako. Pia na mzazi mwingine, mzee, karibu tufahamishe wewe unahisi vipi, nini mikakati bora zaidi?
Kwa majina naitwa James Maingi, mkaaji wa Machakos. Kitu ningeomba hii mashule yetu kwa upande wa serikali, ningeomba kama ingewezekana kila mtoto asomee karibu na mahali ya shule iko karibu na yeye, sababu ni aibu sana kuona watoto wanapelekwa labda Kisumu, wengine wanapelekwa Mombasa, na wakienda huko, unajua tabia huko inakuwa mbaya, sababu hawako karibu na wazazi. Ningeomba ikuwe hata hii mambo ya board kubodi skuli walale kwa shule iishe. Watoto, kila mtoto apewe day school, watokane kwa nyumba wanarudi, wanasoma wanarudi, ndiposa wakifika kwa nyumba wazazi wanapata njia ya kuwa nini, kuwafunza ama kuangalia tabia yao vile inaendelea, sababu wakikaa mbali na wazazi mambo haitazidi kuendelea kuwa mabaya. Ya pili, kama mwenzetu vile amesema hapa, ukiangalia huko kwa boarder school, kwa maskuli hii ya kulala, unakuta wamewekewa madirisha vyuma ambao hata moto ikiwaka huwezi ona mahali watoto wanaweza kimbilia. Kwa hivyo ningeomba hata ikiwezekana hiyo milango iwekwe milango ya mbao na dirisha iwekwe ya mbao. Kama ni moto imetokea ama kitu ingine, kukonga mbao ni rahisi, watoto wanapita, lakini kama iko vyuma watoto wanastahili wataweza chomekea hapo hata bila mtu kuokoa hawa. Kwa hivyo ningeomba hiyo mambo serikali iangalie. Ya pili, watoto wakuwe na nidhamu, si ati saa ingine unasikia wengine wanasema wakati iko mtihani inafanywa ati ndio wanaanza kuchoma. Hiyo naona hapo inastahili iangaliwe ni kwa nini chanzo ya hii moto kuchoma ni nini.
Naam, asante sana mzee. Ni baadhi ya wazazi wananchi hapa katika kaunti ya Machakos. Pengine tu kwa sekunde ni kwamba katika kaunti ya Machakos mchana majuma tumeshuhudia shule ya Mumbuni ya wavulana wakiweza kuzua vurugu usiku na kuweza kwenda nyumbani siku ya Jumamosi. Vile vile mapema ilikuwa tumeona pia shule ya Machakos School pia wanafunzi waliweza pia kuzua vurugu na kwenda nyumbani, na pia shule nyingine katika kaunti ya Machakos. Mimi ni Nicholas Mbai, nikuregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Naam, shukran sana Nicholas Mbai kwa kutujia mubashara kutoka kaunti ya Machakos kutujuza ni kipi washikadau wa sekta ya elimu wanao kuhusiana na mikasa ambayo inafanyika shuleni na vilevile kuangazia usalama wa wanafunzi shuleni. Mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia